Asante sana kwa uhakika, mimi naweza kusema kwamba swala la mipaka baina ya Lamu na Garissa hili ni swala ambalo naweza kusema ni la wapwani, sio swala la Lamu peke yake, sababu hili jimbo letu la pwani linaliwa kidogo kidogo na kumalizwa, sababu katika Kenya yetu mkoa ambao una rasilimali ghali, rasilimali adimu ni mkoa wa Pwani. Kwa hivyo kuna njia sasa wanataka iteka ile bahari ya Kiunga kiasi, na pia naweza kusema ni jambo ambalo viongozi wa Pwani washirikiane pamoja kupigania jambo hili, sababu ni kunguni anakula mdogo mdogo. Hii pwani itamalizwa kwa kila aina ya njia. Sisi wa Pwani tumewekwa kwenye fikra za kugawanywa na tumenyamaza, lakini tutakuja jikuta tumemizwa kabisa. Jimbo la Pwani litakuwa si la wanati ambao watakuwa ni wenyeji wazaliwa wa sehemu hizi. Swala la shida ya Garissa na Lamu, narudia tena, sio swala la Walamu peke yake ama Waamu peke yake, sababu historia iko wazi. Siku za nyuma Waramu walichukua sehemu moja, sasa nao watu wa Garissa watachukua, italiwa hivyo hivyo. Huku Taita pia kuna baadhi ya sitofahamu baina ya Kwale na Taita Taveta, pia wanaminyana. Utakuta kule Taita Taveta na Makueni bado wana ishu pia za mipaka. Hii yote inatokana na nia za kusambaratisha pwani, iwe pwani si ya wapwani wanati. Mwambao wa pwani una historia. Kwa hivyo mimi natoa mwito kwa wapwani wa mwambao, amkeni, ondoweni tofauti zenu za jadi ambazo tuliwekwa kasumba hii kwa malengo kama haya. Shukran.